Tawala msaidizi mkoa wa Morogoro Herman Tesha amewataka viongozi wanaohusika na mfumo mshitiri wa vifaa tiba, dawa na vitendanishi katika halmashauri za wilaya kuhakikisha wanasimamia vema mnyororo mzima wa uagizaji hadi kumfikia mgonjwa na hivyo kudhibiti upotevu wa dawa. Akifungua mafunzo ya mfumo mpya utakaokuwa unafanyika kwa njia ya elektroniki kwa maafisa wa halmashauri 9 za mkoa huu, Tesha amesema kumekuwepo na malalamiko mengi ya ukosefu wa dawa kwa wagonjwa.
Ni vizuri sisi kwa pamoja kama team na kama key players kwenye huu mfumo tukajitahidi sana kuimarisha usimamizi wa mnyororo mzima wa bidhaa za dawa, kuanzia pale ambako tunaanza kuagiza mpaka pale ambako inafika kwa mlaji. Ule mnyororo unatakiwa kusimamiwa kwa karibu sana. Tunajua dawa ni bidhaa ambayo ni very sensitive. Usipoimarisha mnyororo wake vizuri kuanzia unavyoagiza mpaka unafika kwa mlaji, kuna changamoto nyingi huwa zinatokea hapo katikati. Si ndio? Ziko changamoto, dawa zinaagizwa lakini hazifiki kwa mlaji. Dawa zinaagizwa zinapotelea njiani hapo katikati, baadaye kuja kufanya audit uone zimeenda wapi. Ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa usimamizi thabiti wa ule mnyororo wa dawa kuanzia pale ambako unatoka mpaka pale ambako unafikia mlaji. Kwa sababu lengo kubwa la huu mfumo au mnyororo wa dawa ulivyokaa ni ile bidhaa imfikie mlaji wa mwisho ili aweze kuimarisha afya yake.
Dr. Abirahi Njopeka ni mwezeshaji wa kitaifa na Fiona Chilunda ni mshauri mwandamizi wa mfumo huo kupitia mradi wa kuimarisha afya wa HPSS ambao ndio wafadhili wa mfumo huo.
Kimsingi mfumo wa mshitiri unakwenda kuongeza kujazia pale ambapo MSD ameishia. Kwa hiyo kama amesupply MSD kwa asilimia 80, asilimia 20 tunatarajia itoke kwa mshitiri. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo lengo letu hapa tunakuja kutawanya mwongozo ambao ndio utakaofanya uwiano wa kufanana, mfanano yani kwa mikoa yote 26 Tanzania bara ya utekelezaji wa mfumo huu.
Mfumo huu ulijaribiwa kwa ushirikiano wa mradi na serikali kwa miaka zaidi ya 4, na baadaye serikali imechukua, na tunaendelea kufanya kazi bado na serikali kwenye kuhakikisha kwamba si tu mfumo umesimikwa bado, bali pia unaendelea kutumika kwa ufasaha katika kuhakikisha dawa zinapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.